Katika kuelekea kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo dunia nzima tunaadhimisha tarehe 8 Machi, ila kipekee Chuo Kikuu Mzumbe tunaadhimisha leo tarehe 5 Machi kwa kutembelea kituo cha afya cha Mlali kwa kutoa matendo ya huruma. Chuo Kikuu Mzumbe wanawake tumekusanyika hapa kwa kutoa zawadi mbalimbali kwa ajili ya wazazi, vifaa vya usafi na mambo kadha wa kadha. Akizungumza katika maadhimisho hayo, naibu makamu mkuu wa chuo, taaluma, utafiti na ushauri, Profesa Hawa Tundui Petro alisisitiza umuhimu wa kauli mbiu ya mwaka huu, akibainisha kuwa jamii inapaswa kujenga uchumi jumuishi unaogusa maisha ya kila mwananchi bila kumwacha mtu nyuma.
Kauli mbiu yetu kama ambavyo tumeambiwa ni kwamba inasema haki na usawa kwa wanawake na wasichana, msingi jumuishi kufikia dira 2050. Na kauli mbiu hii inatupa dira ya muda mrefu na inatukumbusha kwamba ili tufikie hiyo maendeleo huko 2050 inatubidi kwamba tuhakikishe kwamba tuwe na uchumi ambao ni jumuishi, ambao kila mmoja amebebwa na haya maendeleo au maendeleo yanamgusa kila mmoja.
Naye naibu makamu mkuu wa chuo, mipango, fedha na utawala, Profesa Allen Mushi alieleza kuwa upatikanaji wa maji katika vituo vya afya ni jambo muhimu, kwani hospitali bila maji hukumbana na changamoto kubwa katika utoaji wa huduma bora kwa wagonjwa.
Niwapongeze kina mama Chuo Kikuu Mzumbe kwa jambo hili kubwa zuri. Always huwa nawaaminia. Mnachokifanya huwa kinaleta impact, ni kitu cha impact kubwa. Na tulichokifanya hapa ni kidogo sana, lakini chenye impact. Tunaamini kama ulivyosema mwenyewe kina impact kubwa, kwa sababu maji ni uhai na hospitali bila maji ni tatizo kubwa. Lakini kama walivyoongea wenzangu, tuko tayari kuja tena na tena.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya taaluma za maendeleo Profesa Elizabeth Lulu Genda alisema kauli mbiu hiyo inaonyesha umuhimu wa kutambua na kuendeleza mchango wa wanawake katika nyanja mbalimbali za maendeleo ikiwemo afya, elimu na uchumi.
Dira yetu inasema haki na usawa ili kwa wanawake na wasichana ili kufikia ile maendeleo endelevu, yani kufikia ule msingi jumuishi wa maendeleo katika 2020. Hatuwezi kufika hapo tusiposhirikiana, tusipoona mchango wa wanawake tukatambua na mchango wa wanaume, hatuwezi kufika hapo. Kwa hiyo sasa tunaitekeleza dira.
Akizungumza kwa niaba ya kituo hicho, kaimu mganga mfawidhi wa kituo cha afya Mlali, Dr. Celestine Luzinga aliwashukuru wanawake wa Chuo Kikuu Mzumbe kwa msaada huo, akisema tanki la maji pamoja na vifaa vilivyotolewa vitasaidia kuboresha mazingira ya utoaji huduma na kuongeza ufanisi katika kuwahudumia wagonjwa.
Kwa huu msaada mliotupatia, kwanza wa tenki la maji, maana kilio chetu kikubwa hapa Mlali maji. Kuna wakati tunaingia tunaadhibiwa kwenda kufanya operation, labda tunanawa spirit kwa sababu maji hakuna. Kwa hichi mlichokifanya ni kikubwa sana kwa kituo cha afya Mlali na kwa watu wa karibu yetu. Vile vile kwa vifaa ambavyo mmetupatia hapa, kuna vifaa vya usafi, vifaa tiba na vya kunawa mikono. Hivi vyote ni vitu muhimu sana katika kutoa huduma kwa wananchi katika kituo chetu cha afya Mlali.
Baadhi ya wagonjwa waliopokea zawadi wametoa shukrani zao za dhati kwa wanawake wa Chuo Kikuu Mzumbe kwa moyo wa kujali na kuwafanya wajisikie kuthaminiwa.
Nashukuru kwa zawadi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe. Mungu awabariki.
Nashukuru Chuo Kikuu Mzumbe kwa kuja kututembelea. Asanteni kwa zawadi, karibuni tena, Mungu awabariki.
Siku hii ya leo limepambwa na mambo mbalimbali ikiwemo zawadi ya tanki ili kurahisisha maji kwa wagonjwa katika kituo hiki cha afya cha Mlali. Vile vile wanawake wa Chuo Kikuu Mzumbe wametoa zawadi mbalimbali na kutembelea wodi ya wazazi pamoja na wodi ya wazazi na watoto hapa kituo cha afya cha Mlali. Maadhimisho hayo yanaendelea kuonyesha dhamira ya Chuo Kikuu Mzumbe ya kushirikiana na jamii katika kuchangia maendeleo ya wananchi. Chuo Kikuu Mzumbe, tujifunze kwa maendeleo ya watu.